Wewe Wema, huyo mtoto sio wa kwako. Kuna mama wa watu analia Mwananyamala kama chizi, kama kichaa. Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe unaweza kubeba mimba wewe? Unaweza kubeba ujauzito wewe? Kabisa ubebe mimba tusijue wa Tanzania. Wewe unachokifanya chochote lazima ukiposti kwenye jamii. Iwaje leo unaposti eti una mtoto? Haiwezekani. Umepita na watu wangapi? Umepita na Kanumba, umepita na nani huyu mwimba mziki anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Diamond, Diamond.
Diamond. Umepita nao wote. Ina maana wote walikuwa hawezi kukubebesha wewe mimba? Ah, usituone sisi kama watoto wadogo.
Rudishe.
Rudisha mtoto wa watu. Mama watu anakufa huku, anazimia, anazimka, anazimia, anazimka.
Sasa huyu
Rudisha mtoto wa watu. Je, Whozu ni nani? Eh? Whozu ni nani mpaka akubebeshe hiyo mimba?
Kumbe mjini njo na akili utapiga hela.
Je, Whozu ni nani? Rudisha mtoto wa watu.
Nafunda livo na zala.
We wadaku. Kama mimi Senje mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Ukitaka kujua yule mtu ambaye anatafuta attention na jina ya mtu, go and look her profile. Enda uangalie profile yake, because udem akona 11.5 followers, 11.5K followers, lakini akipata views wengi kwa video yake ni 200. 200, shilingi 200, yani nasema 200. Hajawahi fikisha hata 1000 kwa video yake. Yenye amefikisha 1000 or 3000 ni moja tu, na alikuwa amemention Wema Sepetu. Mumeona ile video ambaye amefanya ya Wema Sepetu, amepata almost 245,000 views wenye wameview hiyo video. Lakini ukiangalia akaunti yake iko na 11,000. Na unapatanga hawa watu wenye wako na akaunti ya chini wanataka kugrow na jina ya mtu, wakijua wewe ni big fish. Wabongo mnatakaje? Wabongo, Wema Sepetu amewaletea mtoto. Aya, saa tumekubali. I agree. Kama mimi mdaku, I agree with this lady. What we need right now, hatuletee mama ya huyo mtoto. Atuletee mama ya huyo mtoto tumuone, tujue haya basi, huyu ndio yule mama ambaye amezaa Wema Sepetu akaiba. Sio kumwambia Wema Sepetu ameiba mtoto in hali Wema Sepetu hajaiba mtoto. Sio mkiona Wema Sepetu kwa video, yani mtu ndani hatavaa trouser, mtu ndani hatavaa short, mtu hatavaa t-shirt, mtu hatakuwa na nini, mnaanza kusema ati Wema Sepetu alikuwa amevaa hiyo tumbo. Tumbo ya kuvaa iko na mstari hapa mbele. Hata kama nataka muangalie hiyo mimba ya Wema Sepetu vizuri. Sisi ni wamama tumezaa. Sisi ni wale wamama ambaye tumepata watoto. Na sio lazima ukipata mtoto utapike, sijui miguu ifure, sijui mikono ifure, sijui uso ifure. Hapana. Kuna wale wanapatanga mimba wanakuwa normal. Kila mtu anakuanga na symptom zake. Ndio maana mwende msome science, mjue science inabebanga body parts za mtu. Muende msome, kila mtu anakuanga na symptoms zake. Kuna yule mtu ambaye anaweza kuzaa hata huwezi kujua huyu amezaa. Kuna yule mtu ambaye anaweza kupata mimba inafika 6 month, 5 month, mtoto akigonga unajua ala, kumbe niko na mimba. Kale kamtoto kanaendanga kanajificha kule ndani. Unaenda kupima unapata yuko pregnant, iko negative. Lakini wakati mtoto atafika 5 month unaenda kupima unapatikana positive. Daktari akiuliza anasema ni miezi 5, unashtuka, kwani huyu mtoto nimebebea wapi? So hiyo inakuanga bonge la surprise. Lakini wabongo hawataki kuamini ya kwamba Wema Sepetu Mungu amembariki na mtoto. Wabongo wako zile za oh, Wema Sepetu ameiba mtoto, oh, Wema Sepetu alibandika mimba mara Wema Sepetu sijui ni mwizi mara nyoho, mara Wema Sepetu alimuua ule umbwa wake ambaye alikuwa anaitwa Manunu. Manunu ndiye alikuwa mtoto wa Wema Sepetu. Wakati Manunu alikuwa mkufi, Wema alikuwa na mimba jamani. Manunu akiwa mkufio, Wema Sepetu alikuwa na mimba. Wema Sepetu ni yule blogger ama ni yule celebrity ama ni yule celebrity mwenye ametukanwa. In Tanzania, the first person mwenye amekula many many bullies ni Wema Sepetu. Mulianza kumtukana Wema Sepetu. Nyinyi wabongo nyie.
Wema Sepetu alilala na Steven, Wema Sepetu sijui nani, Diamond Platnumz, sijui Alikiba Harmonize, sijui nani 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 nani, lakini hawakumpea mimba. So wakati Mungu amenyesha baraka za Whozu kuja kulala na Wema Sepetu, kuja kumuoa whatever whatever, hii ni usu. Lakini Whozu akampatia mimba Wema Sepetu, mtoto amezaliwa damu ya Whozu, lakini bado mnasema aje mtoto? Hata mimi ningelikuwa niko Kenya na kama Wema Sepetu kwa amepata mtoto, nilikuwa nimeamua niende nimbebe mimba chini ya maji na nimzalie na nimbariki mtoto, because Wema Sepetu mmemtusi. Yaani hakuna tu celebrity Tanzania mzima mwenye amekula matusi kama Wema Sepetu. Like Wema Sepetu ni nini aliwafanyia? As in like, ni nini tu kikubwa ambacho huyu mwanadada aliwafanyia? Hakuna kitu ambayo Wema Sepetu atafanya kwa mtandao kuwafurahishe. Wakati Manunu alikufa jamani, mumeita mtoto wa mwenyewe majina, alikuwa anapenda mbwa, mbwa alikuwa anamlala, mbwa sijui amefanya nini, Manunu this, Manunu that, Manunu inafanyiwa funeral, Manunu inafanyiwa fanyiwangwa, Manunu whatever whatever whatever. Sasa Wema amepata mtoto kando na Manunu, sasa mnaanza kusema ati Wema yule mtoto si wa kwake. Ai wabongo, ila nyinyi wakatili. Haya basi mtuletee basi mama wa mtoto. Tuletee mama wa mtoto tujue, haya huu ndio mama mtoto, na we mbona ukazaa mtoto ukaachia Wema akaiba? Ama ngoja, ama mlielewana kwa kiasilimia pesa gani mlielewana ili uzalie Wema mtoto? Sasa nyie mnakuja tu kwanza kubuli Wema, Wema apumue. Sasa huyu mwanadada huyu naye maisha imemkalia ngumu. Huyu mwanadada ako na maisha ngumu kama uchumi yetu ya Kenya. Mwanamke anaamka tu na kamera kutafuta attention tu ya Wema Sepetu, kumnyoshia vidole hivi. Sasa wewe vile Mungu alikupatia uzazi wa kuzaa, ni nini unafanya? Wale watoto wako wenye umezaa, ni nini wamefanya? Mimi nasema Mungu, Mwenyezi Mungu, uishi milele na milele. Umebariki Wema Sepetu na mtoto. Whether ni wa Wema, whether sio wa Sepetu, we don't care. What we care is Wema Sepetu amemleta Collins kwa maisha yake. Amemleta mtoto kwa maisha yake. Mtoto amefunguliwa Instagram, mfollow. Mtoto amefunguliwa TikTok, mfollow. Mtoto amefunguliwa Facebook, mfollow. Mtoto yuko mpaka na email, mfollow. Mtoto wa Wema Sepetu yuko mpaka na passport. Wewe hauna passport. Alafu the audacity ya mwanamke kuuliza ati ukizaa mtoto siku ya kwanza unamvalisha socks. Gosh. Siku hizi mtoto anatokanga kwa leba akiwa amevalishwa socks, nguo, pampers na kila kitu. Sio kama nyinyi kitambo mlikuwa mnazaliwa mnatupwa huko uchi, mnakaa 1 month ndio mnaona matambara mnavalishwa. Siku hizi ni new generation, new life. Na let me tell you my brothers and my sister, to those who bully Wema Sepetu, next year but one atakuwa Mungu amembariki na mtoto mwingine. Njia za Wema Sepetu zimeshafunguka, anataka kudouble watoto. Huu ni kijana, next ni kijana, next ni kijana, next ni msichana. Mtakapo mseme kila mtoto mwenye Wema Sepetu anapata naiba. Kila mtoto Mungu ameshafungua njia zake. Wema Sepetu njia za kizazi zimeshafunguliwa. Mama, tunakwambia kongole, congratulations Wema Sepetu. Mtu asikubebe, mtu asikufanyie ujinga. You are staying your own life. Watu wataenda kugossip, at the end of the day wataenda kwao. Wengine wanakuongelelea na hata tu kuafford unga peke yake hawawezi kuafford. Kazi tu ni mdomo, Wema, Wema this, Wema that, pale na pale. Nyinyi mlikuwa mnataka muone uchi wa Wema akipushi mtoto ama mlikuwa mnatakaje? Mlikuwa mnataka muone uchi wa Wema akipushi mtoto ndio mjue haya, uchi wa Wema ndio huu, ameshapushi mtoto, ama mlikuwa mnatakaje? Jamani. Jamani. Kajala alikuwa pale. Kajala amekaa na Wema Sepetu kwa kitanda moja. Sasa amesikia harufu ya mtoto. Yule mama mwenye amezaa kuanga na harufu mbaya sana.
Mama unajuanga tu huyo amezaa, ako na harufu ya kuzaa, ananukanga vibaya. Hata kwa room ya mwanamke ambaye amezaa usitamani kuingia kule, kuna nukanga vibaya. Yaani hiyo nyumba inanuka mtoto, hiyo room inanuka mtoto. Lakini the small amount of celebrity wameenda kuona Wema Sepetu na furaha, lakini nyinyi wengine mmebaki tu midomo, mnabweka midomo bwe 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 bwe. Who does that? Who does that? Hata simwige mfano mpaka wa Nifa. Nifa amelia mpaka machozi yakamwagika, yani ile furaha. Ajalia machozi ya uchungu, ajalia machozi yani amelia machozi ya furaha. Wema Sepetu ametamani mtoto hiyo miaka yote 35. She's not old, she's still children. Nyie wabongo mwachane na mtoto wa Wema Sepetu, munitukane msinitukane, aya, mtoto wa Wema muache. Kama mnaona Wema ameibia mama mtoto, ayo we mama mtoto umeibia mtoto, njoo hapa sema, haya Wema ameniibia mtoto wangu. Who does that?